Wananchi wamegeukia matumizi ya gesi katika vyombo vya usafiri ambao unaonekana ni nafuu zaidi, lakini changamoto iliyopo ni uhaba wa vituo vya kujaza gesi hapa nchini, na hivyo serikali inahimizwa kuviongeza kwa wingi.
Kwa mimi ni nzuri sana, inanisaidia sana budget, ile pesa unafanya mambo mengine, ila kwa kituo hichi kimoja ama vile havitoshi, ni bora vikawa vingi zaidi na zaidi, kwa sababu unaweza nikajaza gesi nikafika Tanga kwa mfano, nataka nirudi Dar, narudi vipi?
Changamoto kubwa ni foleni. Magari yameongezeka kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo foleni imekuwa kubwa pale sehemu za kujazia. Kwa hiyo manake demand ya watu kuhitaji huduma imeongezeka, na kama demand imeongezeka, tunahitaji kuwa na vituo zaidi ya viwili ambavyo vipo kwa hivi sasa.
Ndani ya mwezi mmoja na nusu mnaweza mkafunga gari 120 mpaka 150. Lakini kwa pia kiwango cha ujazaji wa gesi asilia kimeongezeka. Kadri watumiaji wanavyoongezeka ndivyo kiwango cha ujazaji wa gesi asilia kwenye kituo chetu inavyozidi kuongezeka. Wakati tunaanza kituo zamani tulikuwa tunajaza magari 70 mpaka 90 kwa siku, lakini sasa hivi tunajaza gari 170 mpaka 250 kwa siku.
Mwaka huu tumeshatangaza tenda na tunafungua tenda wiki hii ya kujenga vituo vinne. Sasa hivyo vituo vinne vitazalisha vituo vingine vidogo vidogo maeneo mbalimbali. Lengo ni kuongeza ule wigo wa matumizi ya gesi asilia. Na jana nilikuwa na kikao na kampuni moja ya Egypt, ya Misri, wanaitwa Taka. Taka na wenyewe wako interested kuwekeza katika usambazaji wa gesi hiyo ya CNG na vile vile katika kujenga miundombinu ya kusambaza gesi asilia kama ambavyo nimesema hizo kampuni za India. Kwa hiyo sasa hivi tumeona kuna uhitaji mkubwa na kuna interest kubwa sana kwa makampuni kutoka nje kuwekeza katika usambazaji wa gesi na especially kwenye CNG pamoja na usambazaji wa gesi ya mabomba kwenye miji.